Kutoka huko Arusha, taarifa nyingine tulionayo mchana huu ni kwamba serikali ya Tanzania kesho inatarajia kusaini makubaliano ya ujenzi wa bwawa la uzalishaji wa umeme kwa nguvu ya maji katika bonde la mto Rufiji katika maporomoko ya maji maarufu kama Stieglers Gorge. Mkataba huo kati ya serikali na mkandarasi unatarajia kufungua sura mpya ya utekelezaji wa mradi huo mkubwa wa aina yake katika uzalishaji wa nishati ya umeme. Baada ya kukamilika kwa bwawa hilo, linatarajiwa kuzalisha megawati 2100 za umeme, kiwango ambacho ni kikubwa kuliko mahitaji ya juu ya umeme wa nchi nzima kwa sasa ambayo ni takriban megawati 1000. Mradi huu ambao ulibuniwa mwanzoni mwa miaka ya 70 lakini ulishindikana kutekelezwa kwa sababu mbalimbali zikiwemo za ukosefu wa fedha, unatarajiwa kuwa chachu kubwa katika kutekeleza sera ya serikali ya Tanzania ya viwanda. Mara kadhaa Rais Dr. John Magufuli amesema mradi huo lazima utekelezwe kwani ni muhimu licha ya kupata changamoto ya kukosolewa na baadhi ya nchi za magharibi kwa kielelezo cha mazingira na uhifadhi wa bonde la mto Rufiji.